Au kutuma hiyo kazi akajenge? Alienda kujenga kwa kujitolea? Alienda kujenga kwa kujitolea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, kipindi hiko mimi sikuwepo, kwa hiyo nitalifuatilia.
Mlimpa kazi amkumpa kazi?
Atakuwa alipewa kazi.
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Hivyo vyoo anavyosema mlimtuma ajenge au alijitolea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sahihi kwamba huyu mzee alipewa kazi ya kujenga vyoo.
Haya, mwaka 2020 mpaka leo vyoo vinatumika. Tangu mwaka 2020 hamjawahi kupata milioni 2.
Hili swala nilishalishughulikia na nilishamwagiza mkurugenzi kuhakikisha hawa wote.
Sasa hapo mlipokaa hapo, toweni kila mtu mwenye fedha mfukoni, mlipeni sasa hivi nione mnamlipa hapo. Mkuu wa wilaya, kaa hapo pembeni na wataalamu wako hao, ipatikane milioni 2 mpatie hapa hapa. Mkurugenzi, mapato yote umekosa milioni 2 ya kulipa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamlipa.
Mmekosa milioni 2. Miaka 5 milioni 2 na matundu mnatumia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamlipa leo leo.
Sio leo leo, hapa hapa nataka alipwe hapa, aondoke na hela yake.
Katika hali ya kawaida yale ambaye Mwigulu Nchemba anayafanya sio mageni, sio mageni sana katika uongozi mbalimbali ambao umesha kupita katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mageni sana, lakini utakubaliana nami kwamba yale ambaye Mheshimiwa Mwigulu anayafanya ndiyo takwa au ndiyo kiu ya wananchi. Wakimsikiliza wanapata sasa imani na serikali yao, kile ambacho kinafanyika, kwa sababu nchi hii ina changamoto nyingi sana, matatizo yako mengi. Kwa hiyo namna ya wananchi kuweza kuwafikia viongozi wa juu ili waweze kutatua changamoto zao, kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu ukienda kwa viongozi hao wa ngazi za chini, utatuzi wao unakuwa sio mzuri. Wakati mwingine inakuwa ile nenda rudi nenda rudi nenda rudi, na ndio maana ukiona hata katika mikutano ya Mwigulu Nchemba unakuta kuna mama mmoja analalamika, labda ukiuliza tatizo ni la nini, utakuta lina zaidi ya miaka 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Lakini pia ukikutana na labda baba fulani analalamikia jambo fulani, utakuta lina zaidi ya miaka 3, 4, 5. Sasa tafsiri yake ni kwamba hawa viongozi wa juu hawafikiwi na wananchi hawa chini, na kimsingi serikali imeshateua hawa viongozi wa chini ili waweze kutatua kero za wananchi. Kwa mfano kuna sehemu Mwigulu Nchemba alifika akakutana na yule mzee ambaye analalamika amejenga vyoo matundu 12 kwa zaidi ya miaka 4 5, lakini hajalipwa. Sasa swali ni kwamba je, kwenye ule mkoa hakuna mkuu wa mkoa pale? Hakuna mkuu wa wilaya pale? Na bahati nzuri siku ile waziri mkuu aliweza kumsimamisha mpaka mkuu wa wilaya kumuuliza, anasema nimeshughulikia. Umeshughulikia vipi? Watu wamelipwa au hawajalipwa? Unaona? Kwa hiyo unakuta ni kwamba ni wakati mwingine inakuwa ni changamoto ambaye inashindwa kufikiwa haraka kwa wananchi kwa sababu ya namna ambavyo viongozi wetu hawa chini wanashindwa kuitatua kwa haraka. Sasa hoja yangu leo inakaeje? Hoja yangu inakaa hivi. Kuna viongozi ambao wameshapita katika nafasi mbalimbali na wanahuka, lakini pia wana utendaji wao unafanana fanana kama huu ambao wanafanya saizi Mwigulu Nchemba. Kwa mfano, mambo haya amewahi kuyafanya Paul Christian Makonda akiwa mwenezi, amewahi kuyafanya haya mambo na wananchi wakajenga imani na chama chao, Chama cha Mapinduzi, kwamba sasa chama kinakwenda kututatulia changamoto. Lakini je, alidumu kwenye nafasi? Hilo ndio swala la kujiuliza. Je, ilimuondoa kwa sababu ya utendaji wake wakati anatatua zile kero? Ilikuwa ni changamoto kwa watu, kwa viongozi wengine, au ilikuwa shida ni nini? Sasa mimi naamini Makonda hakumaliza hata miezi 7 pale, kama 6 5 hivi. Kama angefikisha mwaka mmoja, taifa lingekuwaje?
Watu wangekuwa na imani vipi dhidi ya chama chao? Umeona eh? Kwa sababu saizi watu wanatamani kutatuliwa matatizo yao. Hawatamani kusikia tu kwamba tumeupiga mwingi, si tumefanya nini? Wanatamani kuona kile ambacho mtu kinamsumbua, je, anatatuliwa? Changamoto yake inatatuliwa kwa haraka? Hicho ndicho ambacho wananchi saizi wanachotamani kukiona. Sasa kama mtu alijenga choo matundu 12 yana thamani ya shilingi alitakiwa hela zake amaliziwe ni 2,850,000 ndani ya miaka 4 5, serikali inashindwa kulipa. Kwa wilaya yupo, kwa mkoa yupo, kurugenzi yupo, dasi yupo, rasi yupo, na viongozi wengine wote wapo, wameshindwa kuitoa hiyo fedha kumkabidhi yule bwana. Mpaka leo aje waziri mkuu ndio alisimamie, ndio mtu apate fedha yake. Tutafika kwa muundo huu kweli? Kama kweli serikali imekuteua, imekuweka hapo ufanye kazi, utatue changamoto za wananchi. Leo miaka 5 6 mtu anashindwa kutatuliwa changamoto yake ya shilingi milioni 2. Je, ingekuwa milioni 500? Hii ndio mpaka angekufa mzee wa watu. Mambo kama hayo. Sasa Nchemba mimi nampongeza na hata saizi kupita mtaani watu wanaeleza imani yao kwa serikali, lakini kikubwa wanazungumza kwamba je, atatoboa? Yani kweli atatoboa? Isije kaonekana siku mbili tatu baraza la mawaziri linavunjwa hapa. Inawezekana likavunjwa kwa sababu ya mambo kama hayo, kwamba inaonekana sasa huyu bwana anaenda tofauti na vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo dawa, maanake ukimuondoa waziri mkuu, tafsiri yake umevunja baraza la mawaziri. Kwa hiyo tunasema hivi kwa sababu ni kama ka slogan fulani kapo. Ukiacha Makonda alizunguka nchi hii, japo hakumaliza mikoa yote, alizunguka, lakini baada ya kufika muda fulani tukashangaa ameondolewa pale, amewekwa mtu mwingine. Machangamoto yale yamerudi na mengi yako pale na hakuna kinachotatuliwa. Sasa hapo kati lilitangazwa baraza la mawaziri baada ya uchaguzi, akatokea waziri hapo. Na kimsingi saizi hili sio la kuficha, ukikompea wananchi na jeshi la polisi hawatazamani vizuri. Huo ndio ukweli. Alichokuwa nakifanya mzee Simbachawene kilikuwa kama kinaendana sasa watu kuleta imani na jeshi lao. Mzee watu akutoboa ile. Yeah! Hayupo. Leo Mwigulu Nchemba amekuja. Anyway, katika baraza la mawaziri ukimtoa waziri si shida, lakini changamoto inakuja pale atakapoondolewa waziri mkuu, tafsiri yake tumevunja baraza la mawaziri, tunaanza kuteua upya. Swali, Mwigulu Lameck Nchemba, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atatoboa miaka hii mitano? Yaani atatoboa katika miaka yake mitano? Mwigulu Nchemba anafanya shughuli nyingi, tunaziona, anatatua changamoto za watu. Akajuzi akasema kabisa mimi nasukuma ndani. Akasema sawa. Na wananchi huko mtaani tayari wanashaleta imani kwa serikali yao sasa, kwamba la, kumbe serikali inaweza. Maanake mimi nafuatilia comment mbalimbali za wananchi wanavyozungumza. Wao wanasema kwamba je, hivi Nchemba utatoboa kweli kwa mwendo huu? Wananchi ndio wanataka mwendo kama huu, lakini je, utatoboa? Hilo ndio swali lao kubwa. Sasa kama hutatoboa, tafsiri yake watu watapoteza imani na serikali yao. Kwa mimi naamini kwamba viongozi wazuri wapo na wanaweza kushughulikia kero za wananchi, isipokuwa sasa huwa hawatoboi. Sasa wewe na mimi tuendelee kuulizana, Mwigulu Nchemba atatoboa? Hilo ndo jambo kubwa ambalo leo nikasema nizungumze, lakini all in all mimi namuombea sana waziri mkuu wetu aendelee kuchapa kazi pamoja na serikali yote kuu wachapa kazi ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi.